To see you.
Pleasure.
Ah, siku hizi Simba beauty tu, yani ki officer zaidi, yani ki CEO zaidi yani.
Siku za weekdays kunakuwa kuna vikao vingi vya siku za weekdays nyingi kunakuwa kuna vikao vingi vya kibiashara.
Mic kwenye mic kidogo.
Sasa vikao vya kibiashara tena ni lazimu niwe kibiashara.
Uswitch kidogo.
Nikaona Ray anashangaa kwamba leo mbona kama bodyguards hawaonekani humu ndani na ulitegemea kama kutakuwa kumejaa fulani.
Anakuambia usalama ndani ya WCB 100%.
Salama
Okay.
ndani kuna usalama mkubwa sana, ndio maana sikuwa na pressure yote.
Okay.
Okay, nice. Karibu sana bwana kwenye The Switch.
Asante sana, niwapongeze, mnafanya vizuri sana.
Oh yeah.
Shukrani sana.
Sana sana sana.
Shukran sana.
Appreciate that.
Sana.
Kizazi sana. So first of all tupige mastori kibao.
Sawa.
Umekuwa ni moja kati ya kijana ambaye umekuwa na influence sana.
Kweli.
Again, umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye entertainment industry, lakini pia kwa maisha ya vijana na jamii kwa ujumla.
Kweli.
Umekuwa ukitoa misaada sio tu kwa vijana, kwa kina mama, kina baba, wazee, watu mbalimbali pande ambapo majanga yanakuwa yametokea.
Kweli. Kweli. Kweli.
Uliwahi kutoa bodaboda, uliwahi kutoa bima za afya, ilipotokea issue za corona ukawalipia watu kodi na vitu vya namna hiyo, na vyote hivi vimetokana na muziki na biashara ya muziki au ajira ya muziki ambayo uliichagua kuifanya na umeifanya kwa 100%, isingeweza kufanyika au isingeweza kutokea kama kungekuwa kuna hard work, nidhamu, lakini pia uongozi madhubuti.
Kweli. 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 Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Napozungumza uongozi, nazungumza kwenye level ya management yako na uongozi kwa ujumla. Kama kijana, kama msanii ambaye kesho ni siku ya kupiga kura, uongozi kwa nafasi ya serikali uliweza kusaidia kitu gani kwa upande wako au kwa upande wa industry ya burudani Tanzania? Kuna changamoto zipi ambazo uliweza kuzivuka au zilikuwepo kupitia uongozi? At least unaona kuna vitu kama hivyo vimeweza kuwezekana na ukawa moja kati ya vijana ambao umeenda kusaidia jamii as well.
Sawa. Cha kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kuwepo katika kipindi hichi, awamu hii labda niseme, kwa sababu pengine nisingekuwa nimebahatika kuwepo katika awamu hii, pengine kuna vitu nisingeviona, ningebaki na DC. Lakini Mwenyezi Mungu kanibariki mpaka awamu hii imefika. Nazungumzia awamu ya 5 imefika na imenikuta niko yani imenienda nayo katika sehemu iliyokuwa nzuri sana, na pengine ningekuwa niko pembeni ningekuwa nasema da, watu awamu ya 5 walifaidi sana, labda mimi sikupata nafasi, lakini nimekuwa niko hai.
Oh yeah.
Yeah. Unajua inapofika katika maisha yoyote, shughuli au biashara yoyote, uongozi ndio kila kitu.
Oh yeah.
Yaani uongozi unaweza ukafanya biashara ikawa kubwa au ikabomoka. Inaweza kafanya mwanamuziki akaendelea au asiendelee.
Oh yeah.
Management. Tunazungumza management, management sio tu management ya lebo, lakini management kwa management ya nchi. Unapozungumzia management ya nchi, nazungumza za serikali.
Oh yeah.
So kwangu mimi naamini miundombinu na vitu ambavyo vimefanywa, uongozi uliofanyika umesababisha, umepelekea maendeleo yangu mimi kufika hapa. Kufikia hapa yametokana na miundombinu iliyotengenezwa na serikali. Nitakupa mfano, unajua sisi wakati tunaanza mziki zamani kwenye upande wa caller tune, labda nikwambie, kwa caller tune inapotoka ile 100% yani mtandao unachukua 80%, wengine mito ya simu, wengine wanachukua 70.
Ile miito ya simu ile.
Ndio kuna zamani kwa kuna makelele sana ya watu wanalalamika, sasa siku hizi malalamiko yote yamekufa sasa. Kwa sababu ilikuwa zamani unakuta mtandao unachukua 80% au 70%. Sasa wakichukua 80% mnabaki nyinyi asilimia. Labda nikuambie kwa mfano wa hela. Labda inapotoka milioni 10, labda ukauza caller tune zako za milioni 10. Mtandao unachukua milioni 8. Nyinyi mnabaki na milioni 2.
Na mbili.
Tena milioni 2 hii kwako msanii. Inaenda kwa aggregator, kuna mtu kati.
Du, midomani.
Hapo mtu kati akishachukua kwenye ile milioni 2 anakupa wewe 20%. Ina maana 400,000.
Ambayo ni 400,000.
Kwa ina maana katika milioni 10 ambayo umetengeneza kutokana na nyimbo yako, huwa unaambiwa kupata 400,000.
Du.
Ndio ilikuwaga hivyo unajua. Lakini Mwenyezi Mungu kabariki na kwa uongozi bora aliokuwa nao rais tuliokuwa naye Dr. John Pombe, sasa hivi wasanii tunapata 60% ya net. Yaani inapotoka ikiwa imeingia milioni 10, msanii kwako milioni 6.
Ese.
Aggregator katikati hayupo.
20%.
Midomani tena hapo hapo, dalali hayupo hapo.
Na kwa hili pia niwapongeze sana shughuli yetu serikali kipi TCRA pia.
Oh yeah.
Yaani nawashukuru sana DG pale, Mheshimiwa Rais mwenyewe, hii jambo lilikuwa linachanganya, lilikuwa linachanganya. Ukiacha hivyo, tunapozungumzia miundombinu, miundombinu maana yake ni vitu vinavyokufanya uweze kupata riziki. Na tukubaliane ukweli, riziki hauwezi kupata kama Haufanyi kazi. Ina maana lazima ufanye kazi.
Kweli.
Ina maana kama hauimbi nyimbo au una nyimbo, tafsiri yake usitegemee kuipata hiyo hela sasa. Kwa lazima uimbe nyimbo kwanza, unaanza wewe kufanya kazi. Nakupa mfano, unajua ukizungumzia muziki, hela ya ukweli ipo katika Apple Music, katika iTunes.
Oh yeah.
Kule ndio kuna hela nyingi.
Service za kustream muziki.
Yaani yeah, za kustream muziki, lakini hata hizo services hizo platform zenyewe kuna kila platform na platform, lakini platform ya Apple Music, platform ya iTunes ndio kuna hela kuliko.
Inaonekana wasanii wanapata pesa zaidi kwenye YouTube.
Sio kweli.
Oh yeah.
Nitakwambia mfano mmoja. Unajua YouTube kwa estimation ambazo nimezitazama kwa muda wote ambao nimekuwa mwanamuziki na nimekuwa kiongozi wa lebo, unapopata views milioni 1, wewe unapata shilingi milioni 1 ya Kitanzania au 900,000 hivi, vitu kama hivyo.
Views milioni 1.
Views milioni 1.
Views milioni 1.
Kwa maana ukipata 1000 una shilingi 1000.
1,000.
Na moja kati ya swali ambayo watu wengi sana wanauliza, wasanii wanaingiza vipi YouTube hela?
Ndio ipo hivyo. Sasa nikupe mfano katika iTunes. Ukipata download milioni 1, unapata bilioni 2 na milioni 300.
God damn it.
Hello.
God damn it.
Ina maana kutoka katika milioni 1 unapata bilioni 2 na milioni 300 na kitu. Kwa
Se?
Za Kitanzania hizo sasa.
sababu kule nyimbo zinauzwa za Kitanzania. Kwa sababu nyimbo kule inauzwa $1, ikipungua sana labda senti 90 na kitu 70.
Kwa dola hiyo.
Hii kwa dola. Kwa na watu kule wanasupport, wananunua sana. Sasa mwanzo ilikuwa haikujewekwa miundombinu, na maana la iTunes walikuwa hata hapa nyumbani kwetu sisi hawapo.
Kweli.
Shukuru Mwenyezi Mungu, sisi tulikuwa ni miongoni mwa watu ambao tulipata bahati na kuongea na serikali hususan na sekta husika, tukawa bwana jamani, sisi tuna tatizo hili tuomba tusaidiwe la iTunes, tunaamini itatusaidia. So kuambia kwamba kwa sababu mwanzo sisi hatuwezi kujua kwa sababu gani walikuwa iTunes hawapo hapa. Inawezekana labda pengine walikuwa hawakupata labda wenyewe lazima kuwa kuna maelewano mazuri na serikali pia kukubaliana, ili sio mje huku tumuze nyimbo za wasanii hatuwaelewi.
Oh yeah.
Napozungumza mimi na sasa hivi iTunes na Apple Music inapatikana hapa. Ipo Tanzania, na hata hapa leta matangazo pia Wasafi Media kwamba
Tanzania.
Yeah.
watu waelewe Apple Music. Na huu wito wangu kwa wasanii kwamba Apple Music, iTunes ni sehemu ambazo zinatakiwa sana watu wazingatie sana.
Yeah.
Na inatakiwa pia kwenye kupromote vitu vyetu, kwenye watu wanatusupport pia tusupport upande huo sana.
Oh yeah.
Yaani kule iTunes, Apple Music watu itatusaidia, ni mkombozi. Ndio unavyoona kuna Madrake wananunua madege yale manini. Yaani kuna hela nyingi sana. Na ukiacha hivyo, nikwambia tu mfano, zamani ilikuwa sisi katika sanaa huko tulipiga sana kile kwa sababu tunataka tu sanaa yetu ichukuliwe serious na nini na nini. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika awamu hii ya tano, sasa hivi sanaa imekuja kuwekwa katika sekta ambayo iko ni sekta rasmi. Haijawekwa kama mwanzo ilikuwa inatoka sehemu ya burudani tu.
Oh yeah.
Lakini sasa hivi imewekwa kwa sekta rasmi.
Kweli.
Oh yeah.
Mwanzo ilikuwa vitu vile, unajua vitu hatuelewi inaenda vipi. Kitu amshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ni vitu vya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nazungumzia namna unapokuwa na uongozi bora unakusababisha wewe maendeleo yako. Sekta inapokuwa rasmi, tafsiri yake ni kwamba sasa maendeleo yanapatikana vizuri.
Yeah. Oh yeah.
Na leo pia nilizungumza na msemaji mkuu wa serikali Dr. Abbas, amethibitishia kwamba awamu hii inayokuja ni kwamba tunakuwa arena yetu ishakamilika. Tunakuwa tuna arena kipya, kunakuwa kuna niseme ni chuo au ni sehemu ya sanaa ambapo yanapatikana hata na mafunzo, kwa sababu kuna talent nyingi lakini watu hawajapata mafunzo, labda wengine hawajapata.
Oh yeah.
Muziki ni siri, unajua. Ndio maana kama msanii akawa yuko nje, kila akija Wasafi tu anaiti kitu rahisi, kwa sababu sisi tunasema bana muziki kufanya hivi na hivi na hivi.
Oh yeah.
Lakini ukiacha hivyo, katika sehemu hiyo hiyo, katika arena hiyo hiyo, hapo kutakuwa pia kuna mfuko umetengwa pia.
Yeah.
Ama nafikiri zungumzo kwanza mwaka jana, sasa mwezi huu, mwaka huu hususan kwenda awamu hii, kila kitu nadhani kimekuwa vizuri zaidi. Nimekuwa nazungumza naye vizuri sana, nimezungumza vizuri sana. Namshukuru sana Dr. Abbas kwa sababu ni mtu ambaye kiukweli kama anatoa ushirikiano, sisi tunauliza sana masuala ya sanaa, ili tunasaidiwa nini. Kuna mfuko rasmi wa wasanii pia kupata hata mikopo. Mwanzo tulikuwa navyo hivyo vitu.
Oh.
Kwa sababu unajua, nikupe mfano, kitu miongoni mwa vitu ambavyo vimetusaidia sisi kama Wasafi ni kupatikana kwa mtaji.
Yeah. Oh yeah.
Wakati mimi naanza sanaa nilikuwa nikipata shilingi 10, shilingi ngapi na hifadhi ili uwe mtaji wa kutusaidia kesho na kesho kutwa. Sasa mtaani unajua kuna talent nyingi sana sana, lakini zinashindwa kufika kwa sababu zinakosa mtu mwingine hata mtaji. Mtu video tu kupata inakuwa tabu mtu. Nimeshakutana na wasanii ambaye mtu anamwambia kwa nini utoe video, anasema da, mtaji hujakaa. Unajua vitu kama hivyo. Kuna maana serikali kuwekwa kutengwa mfuko maalum ambao sasa utaenda kusaidia Msanii anaweza akaenda pale akakopa, hata ma project tunajua ndani.
Yeah.
Ile itapelekea sanaa kuenda watu kufanikiwa zaidi, na ishakuwa ni sekta rasmi, kwa itakuwa ni itazidi kufanikiwa zaidi.
Yeah.
So ndo nilikuwa nazungumzia upande wa uongozi. Uongozi unapokuwa umekaa sawia juu, kila kitu kinanyoka. Wakati mwingine ambapo wanaamini kama eti mtu anatakiwa kiongozi aje akupe hela mfukoni eti ya kuwekea, haiwezi kukusaidia. Ila anapotengeneza miundombinu ya WCB, wewe kama unaimba nikikushika nikikuweka katika ile miundombinu lazima ufanikiwe.